Mheshimiwa Twaha Ali Mpembenwe atafuatiwa na Mheshimiwa Aisha Rose Ndogoli Matembe. Mheshimiwa Anatropia Lwaikila Theonest ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi kuweza kuchangia taarifa ambayo imewasilishwa mbele yako. Mheshimiwa Spika, kabla sijaanza kuchangia taarifa hii, kwanza nilikuwa naomba nichukue nafasi hii kukupongeza Mheshimiwa Spika kwa kuchaguliwa kuwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sambamba na hilo nimpongeze Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, jinsi anavyoweza kuendelea kufanya kazi, kupeleka fedha katika halmashauri zetu zote nchini na kuweza kuona maendeleo yanaenda kufanyika. Lakini kipekee nichukue fursa hii kuwapongeza sana waheshimiwa wakuu wa mikoa na wilaya kwa kazi kubwa na nzuri ambazo wanazifanya katika kuweza kusimamia fedha hizo. Sambamba na hilo, shukrani za dhati kabisa ziende kwa mkuu wangu wa mkoa wa Pwani Alhaji Abubakar Kunenge kwa usimamizi wake mzuri kabisa wa fedha katika mkoa wa Pwani na wilaya zote kwa ujumla wake. Lakini bila kumsahau mkuu wangu wa wilaya Kanali Ahmed Abbas kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaifanya ndani ya jimbo la Kibiti katika kuweza kusimamia halmashauri, miradi ya maendeleo na fedha vile vile ndani ya halmashauri. Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati ya laki. Kwa hiyo nimesimama hapa kuchangia taarifa iliyokuwa imewasilishwa na mwenyekiti wangu Mama Grace Tendega ambaye amewasilisha taarifa hiyo in a very majestic way. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nichangie nukta mbili tu. Lakini katika nukta hiyo nitaigusa sana katika sehemu nzima masuala ya upotevu wa mapato ndani ya halmashauri zetu. Mheshimiwa Spika, tumeona ndani ya taarifa yetu, lakini tumeona vile vile wakati tulikuwa tunafanya swala zima la ukaguzi na kuwahoji wale maafisa masuhuli, kuna upotevu mkubwa sana wa mapato ya ndani ukizingatia kwamba mfumo unaotumika wa posi una utata mkubwa sana. Mheshimiwa Spika, inatokea halmashauri moja au nyingine siku karibia 254 mashine ya posi inakuwa iko off. Alafu hakuna taarifa zozote za kifedha ambazo zinaweza zikasoma katika halmashauri husika au kule TAMISEMI. Mheshimiwa Spika, mbali ya hiyo kuna tatizo lingine la msingi ambalo linakuwa linapatikana katika upotevu wa fedha. Tatizo hilo ni kwamba kuna kitu kinaitwa adjustment. Watu wa halmashauri wanachokifanya ni sawasawa kwamba mtu amekwenda kukatiwa risiti ya shilingi milioni 1, alafu baadaye anakuja kufanya adjustment kwamba amekata risiti ya shilingi 100,000. Katika taarifa ambayo ilikuwa imesomwa na mwenyekiti wangu hapa, fedha takriban shilingi bilioni 4.5 zimeweza kuonekana zimefanyiwa adjustment katika kipindi cha mwaka 2019 2020. Nini ushauri wangu? Ushauri wangu kwa serikali, kuna shida pale katika kitengo cha TEHAMA TAMISEMI. Lazima swala hili liweze kushughulikiwa kwa sababu haiyumkiniki halmashauri 35 adjustment zilizokuwa zimeweza kufanyika bilioni 4.5. Kama zingekuwa halmashauri zote 86 zingeweza kufanyika adjustment ya kiasi gani? Kwa hiyo pale TAMISEMI katika kitengo cha TEHAMA kuna tatizo la msingi zaidi. Kwa hiyo ni vyema serikali muweze kuangalia nini mnachoweza kukifanya. Lakini Mheshimiwa Spika, katika eneo lingine ambalo nilikuwa naomba nitoe ushauri, kuna shida kubwa kidogo kwa wataalamu wetu katika swala zima la kuweza kuwasilisha mahesabu au kuandaa mahesabu. Wataalamu hawa najua wana professional zao, lakini nilikuwa naomba nishauri serikali waendelee kuwafanyia training, kwa sababu wanachokuwa wanakifanya, zile financial statement ambazo zinakuja zinakuwa na mapungufu mengi sana, na kwa tafsiri hiyo hiyo maana yake ni nini? Inakwenda kusababisha madhara kwa watumizi wengine wa financial statement. Kwa hiyo nilikuwa naishauri serikali waweze kuangalia uwezekano ni jinsi gani watakavyoweza kufanya training kwa wataalamu wetu ambao wanafanya shughuli hizo. Mheshimiwa Spika, katika eneo lingine la msingi zaidi ambalo nilikuwa naomba nilichangie, halmashauri zetu nyingi sana zina madeni, na madeni haya yanasababishwa na swala zima la uandaaji wa financial statement. Kwenye accounts kuna kitu kimoja kinaitwa massaging the figure au window dressing. Wanachokuwa wanakifanya ni kwamba financial statement inaandaliwa, inakwenda kuwa impress other users ambao wanakuwa kama vile financial institution. Halmashauri inatoka inakwenda kuomba mkopo, lakini kutokana na kwamba ile financial statement imechezewa, kinachofanyika pale ni kwamba wanakwenda kupata mkopo ambao mkopo huo hawawezi kuumudu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa kufanya hivyo maana yake ni nini? Zinaziweka halmashauri katika matatizo mengi sana ya msingi. Halmashauri nyingi sana zinakuwa zina kesi. Mheshimiwa Spika, kwa heshima na taadhima na unyenyekevu wa hali ya juu kabisa, naomba kuunga mkono hoja.